Kama wewe. No one like you, my Father. Ah, Shenale. Baba, ninakushukuru sababu wewe umwema, katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umejaa fadhili, rehema na uweza, katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umeniokoa, umenitoa dhambini, katika miungu yote hakuna kama wewe. Unaviinua vinyonge, uaibishe vyenye nguvu, katika miungu yote hakuna kama wewe. Miungu ya kuchonga ina mikono isiyookoa, katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umeniita, umenituma nikutumikie, katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umenipaka mafuta nikutangaze pote, katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umenipa mamlaka juu ya nguvu za giza, katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umenitetea maadui wameinama, katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umeniinua, umeniketisha na wakuu, katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, umeinua huduma yangu, umeibariki, katika miungu yote hakuna kama wewe. Baba, ninanyenyekea ili wewe uinuliwe, katika miungu yote hakuna kama wewe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Thank you Jesus. Haya, asante sana. Nakusalimia katika jina la Bwana Yesu. Majina yangu ni Kyande na nimesema masaa haya tukutane tena tuzungumze kidogo, nikusalimie tu katika jina la Bwana Yesu. Natumaini pale ulipo unanipata katika hali nzuri, na pia naamini kwamba Bwana amekubariki hata kama una challenge unazopitia. Kama vile kueleza toka mwanzo, challenge haimaanishi kwamba hauna Mungu. Yesu hakuja kutuondolea challenge, hapana. Yesu alikuja kutuondolea dhambi. Mambo mengine yote, tuko duniani tunaishi kama watu wengine. Hivyo kama uko darasani unachukua masomo fulani, lazima utie bidii. Ili uwe number one pale, lazima utie bidii. Usipotia bidii, anayetia bidii atakuwa number one pale, utabaki tukiimba, unajua Biblia inasema tutakuwa kichwa si miguu. Si staili hiyo. Kama ni masomo, utie bidii, usome kwa bidii, umshinde yule mwingine kwa bidii yako, sio kwa sababu tu ya maombi na kusema Mungu ameita kuwa vichwa. Hapana. Hivyo uelewe kwamba ni kitu gani Bwana anasema tunakuwa vichwa, mambo gani tunayaweka tunasema haya ni mambo ya kiroho ambayo Bwana anadili nayo, na mambo gani ambayo ni mambo ya kijamii, ya kawaida, ya kimwili, ya kimaisha ambayo lazima tunayo. Ndio maana unaona huwa tunaomba.
Kwenye ombi lile la Bwana Yesu anasema atupe riziki ya kila siku, lakini lazima ufanye kazi, maana hiyo hiyo Biblia inasema asiyefanya, kama ufanye kazi hakuna kula. Ukiwa ufanyi kazi unayumba yumba, unayumba yumba kwa nyumba za wenyewe na kabiblia kako, habari zenu, na una time tu masaa ya msosi, basi Biblia inasema hapana. Sasa vitu kama hivyo lazima ule. Ndio maana mara nyingi nimesema kwamba Biblia lazima tukubali kujifunza, na ujifunze kwa mtu ambaye anakuchambulia Biblia ukaielewa. Bila hivyo ukifuata watu ambao wanasoma tu kamstari kamoja na copy na paste pale, anaanza kuambia leo ni leo vile Mungu atakufanyia, basi utakuta unapotea kukaa katika ahadi hewa. Maana Mungu haahidi tu ili afanye. Hapana, Mungu anaahidi na anafanya katika neno lake. Ndio maana Biblia inasema Mungu uliangalia neno lake ili alitimize. Anakaa katika neno. Mungu amejiwekea frame. Usidanganywe kwamba Mungu anafanya kila kitu. Hakuna sasa kwa Mungu. Inategemea tuongea katika mantiki gani. Lakini Mungu mwenyewe amejiwekea frame, na kuna vitu ambavyo Mungu afanye maana viko nje ya ile frame yake alivyojiwekea kwamba hiki hatafanya. Sio kwa kuwa hana uwezo, kwa sababu amepanga kwamba hiki nitafanya, hiki sitafanya. Ameweka frame. Ndio maana Biblia inasema, kwa mfano mtu mwingine akasema huyu Mungu, kwani Mungu atakuwa Mungu ana gani? Niona kijana mwingine aliyekuwa anasema hakuna Mungu, akiongea huyu Mungu ni Mungu namna gani? Angoje watu mwisho achukue watu awaweke kwenye moto, tena anaweka moto milele kwa milele, miaka yote wako kwenye moto. Huyo ni Mungu aina gani? Si ukubali Mungu kama huyo. Hakuna Mungu kama huyo. Ni sawa, sema hakuna. Ukienda umkute utajipanga. Kwa sababu gani? Mungu mambo anayafanya ni nje ya ufahamu wa mwanadamu. Hata ukitaka kutumia akili yako utake kuchunguza, kuna limitation. Kuna pale ambapo Mungu ameweka frame yake, akasema hapo katika frame yangu nimejidhihirisha kwa wanadamu. Na Mungu akasema katika haya nitafanya, katika haya sitafanya. Yale Mungu ambayo anasema hatafanya, hakuna mtu ana right ya kumhoji usifanye kwa nini. Hapana, tuna nidhamu ya kutosha, tunamjua Bwana. Ndio maana Bwana akisema hiki atafanya, anafanya, tunakubali. Akisema hiki sifanyi, hatumsukumi, tunaachia hapo, maana tunamkubali. Na ndiyo tabia ya mtoto. Kuna tabia ya mtoto. Tabia ya mtoto ni kumkubali baba vile anavyosema. Baba akisema msifanye, unasikia watu wanasema hii tu, ukioza kwa nini hamfanyi hii? Baba alisema tusifanye. Kwa kuwa wanajua amri katika nyumba. Amesema tufanye, wanaamini. Unaona, ukiwa na mtoto naye kuamini kwambia usifanye hiki, anajua tu kwamba oh, baba alikata, baba alisema tusifanye hivi. Kwa nini? Hata hana maelezo ya kutosha, lakini anajua neno moja kwamba baba alitukataza, na kama baba alitukataza ana maana nzuri, inaleta yule kutii, kule kumtambua baba. Kama Mungu ni baba yetu, tunaanza kufikia mahali pa kumtambua, hapo ndipo kazi ipo. Ndio maana kaimba wimbo ambao ni utunga, nikasema Baba nakushukuru maana wewe mwema, maana katika miungu yote ukweli hakuna Mungu kama huyu Mungu wetu. Unajua kuna miungu ya aina nyingi. Kule watu ambao walikaa miaka ya hawakuweza kumpata Mwokozi wakiwa wadogo, waliamini miungu mingine ya ajabu. Wengine wana miungu wanaomba kwenye milima mpaka leo, wanaweka kwenye milima wanasema unajua huyo Mungu ndio huyo Mungu ndio huyo Mungu, hata hawamjui Mungu wao. Ndio mnao wakisema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa fulani, Mungu wa fulani. Tunatakiwa tumjue Mungu wetu na tumtambue huyu Mungu. Sasa tunajifunza huyu Mungu kupitia neno, na neno hili ndiye kitabu kisichoisha, kitabu cha kujifunza kila siku. Hata kama sisi tunatofautiana katika uwezo wa kufahamu neno, bado tunajifunza. Hata ambao unaona labda tuko juu, bado tunajifunza. Hata ulio juu yetu pia bado anajifunza. Hakuna mtu anasema mimi ndio niko top kila kitu najua. Hapana. Biblia ni kitu cha Biblia ni kitabu cha kujifunza, kwa sababu sio tu ni kitabu, ni neno la Mungu. Tunamjifunza Mungu. Ndio maana leo nimesema niongee na wewe maana machache, na wimbo wa baraka unasema kwa hakuna Mungu kama huyu Mungu wetu, maana ametenda mambo makubwa. Unaweza kuwa na ushuhuda ndani ya moyo wako wa mambo ambayo Mungu amekutendea. Hatusemi imani yetu tunajenga juu ya ushuhuda, tunajenga imani yetu juu ya neno. Lakini we mwenyewe kwa kumwamini Mungu huyu unaweza sema na huyu Mungu namwamini, kuna kitu ametenda katika maisha yangu. Ukasema na huyu ni baba yangu, nitampenda. Ukifika hapo utamtukuza Mungu na ni baraka kwelikweli. Basi nataka tuongee neno tu fupi hapa, na Mungu akubariki katika neno hili la leo. Nataka tuongee neno kwa ufupi katika neno la leo. Mungu tu akutendee mema na akupe baraka zake. Nataka nikuletee neno hili katika kitabu hiki cha, nakiweka hapa ndio usisumbuke, Luka sura ya 9 na Luka sura ya 9 nitasoma mstari wa 51 mpaka 56. Nitasoma tu kidogo hapo kifungu na kiwe baraka. Maandiko yanasema hivi: ikawa siku ya kupaa kwake siku za kupaa kwake zilipokaribia, kutimia, yeye ni Yesu huyo aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu, yaani alielekea kwenda Yerusalemu, anatoka kuelekea, ndio Biblia inasema akakaza uso, kwamba alikuwa ni kwamba ameelekeza uso sasa wapi? Yerusalemu. Mstari wa 52, akatuma Yesu huyo wajumbe kumtangulia mbele ya uso wake, yani kwa anakoenda, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji wale wa Samaria hawakumkaribisha Yesu kwa vile alivyoukaza uso wake kwenda Yerusalemu, kwa kuwa walisema Yesu anakuja hapa kwetu ama anasimama kwetu alafu akitoka hapa anaenda Yerusalemu, basi hatumtaki. Unasikia hiyo? 54. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo kwamba Wasamaria wamemkataa Yesu, wakasema huyu Yakobo na Yohana, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize hawa watu kama Eliya naye alivyofanya? Akawageukia Yesu akawakanya ama akawakemea ama akawakataza, akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo, kwa maana mwana wa Adamu, yaani Yesu Kristo, hakuja kuziangamiza roho za watu bali kuziokoa. Biblia inasema wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine, hawakuhubiri kwa lazima. Sasa nataka hapo ule, maana kuna point nataka kuongea na wewe jioni ya leo ama asubuhi ya leo ama mchana, popote pale ulipo, kwa sababu Yesu alipokuwa anaenda, kwa sababu Wasamaria kama vile Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawaingiani. Ndio maana tunasoma habari ya yule mwanamke alipoambiwa na Yesu, nipe maji, maana Yesu alikuwa Myahudi, alisema asiwe, hatuchangamani. Kwa hiyo wakati wa Samaria walisikia Yesu anakuja hapa kwao, na kwa sababu amekaza kuelekea Yerusalemu, wakamkataa, maana hakutaka kuchanganywa. Yaani unakuja kwetu na wakati unaenda kwa hawa watu na hawa watu tuko hatuingiani, basi hata wewe hatukutaki. Lakini hapa wanafunzi hawa wake waliomwambia, unataka tuagize moto kutoka mbinguni kama vile Eliya alivyofanya. Kama unikumbuka katika kitabu cha Agano la Kale, kuna wakati Eliya alitumaniwa na mfalme ateremke aende kwa mfalme mara moja, naye akasema kama mimi ni mtumishi wa Bwana, moto ushuke uangamize. Kuna wanajeshi walikuwa wametumwa ama askari kutumwa kumshika Eliya, walipigwa na moto. Na haikuwa fungu moja, walipigwa wakapigwa na wengine wakapigwa na wengine, mpaka alipokuja mmoja akapiga magoti akasema, na kuomba tusini askari tumetuma, lakini nakuomba tupate kibali kwako, usituangamize, twende tu mkapambane na yeye mwenyewe. Sasa Eliya kuna mahali aliita moto, na kwa sababu Eliya aliita moto, basi ndio sasa wanafunzi wake na wataka kurifu wakasema tuite moto, tuite moto. Lakini nataka ukae ukielewa kwamba Yesu aliwakemea akasema, hapana, hatupaswi kuita moto, kwa sababu mwana Adamu hakuja kuangamiza. Nataka ujue kwamba tunabidi tumuelewe Mungu, kwamba Mungu huyu ni Mungu wa aina gani, ni Mungu wa aina gani. Hasa kipindi kama hiki tuko sasa hivi, tuna kipindi kigumu, hasa kwa nyumbani pale, kipindi kigumu. Na ni nafasi nitumie kusema pole sana kwa wale ambao mmeharibikiwa ni mali zenu. Pole kwa wale ambao mmepoteza ndugu zenu. Watu mali imeharibika, mafuriko kila mahali, mali zimeharibika, makazi yameharibika, mashamba nimeona mengine yamekatika, yameporomoka, nyumba zimeenda kama kule Mamayo, maji yale yameteremka, yameangamiza watu, wengine wazee wasioweza kutetea, wengine watoto ambao tunasema na watoto hawana hatia, wengine hivyo vijana wenye nguvu, na mambo mengi yametokea. Ni jambo la kusikitisha, na mimi binafsi ninasema pole sana kwa wale ambao msiba huu umekupitia kwa karibu zaidi, lakini sisi wote msiba umetupitia ama matatizo yametupata. Tunaombea wale ambao wameumia, mko hospitalini, tunaombea kwamba Bwana awatie nguvu muweze kupona, na wale ambao mko kwenye mazingira magumu, hakuna mahali pa kulala, hakuna kitu kama hiki, Bwana tu awatetee pia afanye njia. Na vile vile wale watu wanaohusika ambao uko karibu, ni jirani, unaweza kumsaidia mtu, msaidie tu pale unapoweza, kwa sababu ni vizuri kumsaidia mtu wakati wa shida kama hii, maana si vya kujitakia. Lakini vile vile lazima pia tuangalie mambo sasa nayo yanaendaje huku. Wakati pia tunaombea hawa na tunazungumza, lazima pia tuzungumze kwamba tuna majukumu ya kufanya pia, tuna tahadhari pia, kwa sababu ni kweli majanga kama haya yanajitokeza, yanatokea vile yanavyotokea, lazima tuyaangalie.
Najua kuna injili ambazo zimeenea na injili hii imefundishwa muda mrefu, na Bwana alinielekeza nikemee hii, na wakati mwingine nimesema na si kwa nguvu, lakini nataka sasa kuileta pia kwa namna nyingine, kwa sababu nataka ujue kwamba Mungu bado tuko na yeye. Hata kama mafuriko yamekuja, hata kama shida imekuja, ujue Mungu tuko na yeye. Na kuna injili mbaya ambayo imeingia kwenye mawazo ya watu kufikiri kwamba unasikia wasema, unajua ni kwa sababu ya dhambi Mungu amekasirika, ndio maana ameleta maya ya mafuriko, ni kwa sababu Mungu amekasirika. Nataka ujue kwamba wewe kama una mawazo kama haya, unahitaji kujifunza zaidi umjue Mungu. Kujua Mungu si kitukio la mara moja kwamba nimejua Mungu, najua Mungu. Hapana, kujua Mungu ni kumjifunza Mungu. Unaposema namjua mtu, sio kwa kuwa umemuona picha. Hapana. Unaweza kuwa wewe umeniona hapa, lakini ukiulizwa hunijui. Mtu anayenijua ni mtu ambaye ameishi na mimi, kwa sababu mtu sio sura, mtu ni tabia. Na tabia ili uijue lazima ukae na mtu kwa ukaribu na kwa kipindi. Unapokaa kwa mtu na mtu kwa umbali huwezi kumjua, utamjua kwa nje nje. Ukikaa karibu na mtu unamjua, na ukikaa na mtu kwa muda mfupi utamjua kidogo, kuna vitu utajua. Ukikaa na mtu kwa karibu na kwa muda mrefu unamjua. Ndio maana tunapoishi na Mungu kwa wakati mrefu na kumjifunza tunamjua. Tunamjua nini? Sio tu Mungu na nguvu zake, hapana, ni kumjua tabia zake. Ni Mungu wa aina gani? Huyu Mungu tuko naye ni Mungu wa tabia gani? Sasa Mungu tuliye naye si Mungu ulipa visasi. Mungu tuliye naye ni Baba, alitambulisha kwetu kama Baba. Sasa kuna watu wanashindwa kuelewa, wanachukua mistari kwenye Agano la Kale wanaikopi na kuipesti. Kama hapa maandiko yanasema huyu Yakobo na Yohana wanafunzi wa Yesu walileta hilo na walisema walitaka kukopi na kupesti. Yesu amekuja pale, wamemkataa. Sasa hao wanafunzi wakashikwa ni hasira, hao wanamkataa Yesu na tumekuja kuandaa, acha tuite moto, wanastahili kufa watu waangamize. Walikopi ya Eliya wanataka kuipesti wakati wa Yesu, wakashindwa kuelewa kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano ni lile lile tu, lakini lile la kale ni mambo ya ambapo Mungu alijidhihirisha kwa wanadamu kwa mifano tu, na akajidhihirisha kwa kivuli. Yaani watu wakamjua Mungu, lakini hakumjua Mungu katika kiwango cha ukaribu na yeye. Ndio maana Yesu aliitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Yaani Mungu amevaa mwili, amekuja, anakaa nasi. Tena ndio maana akasema, nabisha mlangoni, mtu akisikia sauti yangu akifungua mlango, mimi na Baba yangu taingia na kufanya makao ndani yake. Kwa hiyo sasa sio Mungu atakaa mbinguni na si duniani tukiwa na dhambi anatuangamiza. Hapana, ni Mungu atakaa ndani yetu. Akitokaa ndani yetu nasi ndani yake, maana yake ni nini? Tunakuwa na ukaribu na Mungu ili kuweza kumjua tabia zake na jinsi gani anavyofanya kazi na jinsi gani ilivyo ukuu na upana na urefu na kina cha upendo wake. Sasa Mungu hawezi kuja kutuangamiza staili hiyo ambayo watu wamezoea, kwa sababu hata kama Agano la Kale yalifanyika katika hali ya ujinga wa kutokujua. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, maandiko yanasema na nyakati zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa wakati wa Agano Jipya ambao si wakati sasa wa ujinga, ni wakati sasa wa kuelewa, basi Mungu anaagiza watu wa kila mahali kutubu. Kwa hiyo Mungu haangamizi, Mungu anaagiza watu watubu. Na Mungu haleti injili ya matisho. Unajua, mtubu leo, msipotubu basi moto utakuja, msipotubu moto utashuka mbinguni. Ndio hiyo ambayo hapa mitume hawa Yakobo huyu Yakobo na Yohana walitaka kuapply. Yesu aliwakemea, sio aliwakataza. Biblia inasema aliwakemea na akaambia, hamjui roho gani mlio nayo. Roho tulio nayo ni ile roho ya Kristo. Na roho ya Kristo ni gani? Si ya kuangamiza, ni ya kuokoa. Akasema sikuja kuangamiza, nimekuja kuokoa. Sasa majanga yanapokuja, usiwe na akili ya kukimbilia kwamba oh, unajua ni dhambi nyingi. Sasa hii serikali imeruhusu mambo ya wanawake na wanawake kuoana na wanaume kuoana kuoana, ndio maana ndio sasa Mungu amekasirika. Huku Marekani niliko, mimi niko Marekani, huku Marekani niliko hakuna hiyo mafuriko, na huku ndiko ilikoanzia. Si angeanza huku ama huku yeye ndiye amefurahia? Lazima umuelewe Mungu ni wa Mungu wa tabia gani. Mafuriko yaliyokuja Kenya si kwa sababu ya dhambi za Kenya. Mafuriko yaliyokuja Kenya ni kwa sababu ya hali ya mabadiliko ya hali ya anga ya kawaida. Akili ya kukata miti, Akili ya kuharibu mazingira ndio inaletaga vitu kama hivyo. Mwanadamu ndiye anafanya matendo ambayo yanaleta consequences, matendo ambayo yanaleta matokeo ya hali kutokubalance na vitu kama hivyo vinajitokeza. Na vile vile wakati mwingine uzembe. Niona juzi, maana naangalia kila mara mambo ya Kenya kuna, nimeona juzi watu wanajipakia maji yanapita na watu wanaambiwa mtulie maji kwanza yapungue, na mtu tuna chifu, hata chifu anasema mtulieni, amesimama amekwenda mpaka mtoni na kafimbo kake kuambia watu jamani, hataki watu waangamie. Na unaona mtu anapita nyuma yake tu, anapita tu kupita, ujeuri tu wa umakusudi. Mtu anafika maji yanapita, magari yamesimama, mtu anaamua atapita gari, watu tu wanapanda juu ya lori wanajisindia huko, gari inaenda inawamwaga kwenye maji. Alafu tunaanza kusema oh, unajua Mungu amekasirika. Wakati mwingine lazima tujue kwamba kuna mambo yanakuja ambayo ni nje ya uwezo wa wanadamu, vitu ambavyo hatuwezi zuilia vinakupata, lakini vitu vingine vya makusudi. Mtu anakuja tu na boda anapita, maji yanapita, anaingiza tu hapo, inaenda. Alafu unasema unajua, oh ni shetani, oh ni shetani, ni shetani. Si shetani. Wakati mwingine tunatakiwa kutumia akili tulizo nazo. Kuna mahali pa maombi na kuna mahali pa akili na kuna mahali pa pesa na kuna pa mipango pia. Sasa ninachotaka kusema ni hivi kwamba usikimbilie kusema sababu ya dhambi. Acha kuwa na tabia kwamba kila habari kukupata unasema ni dhambi. Ukipata ajali unasema oh, unajua ni sababu ya dhambi. Wewe sababu ya dhambi. Hiyo ni matokeo ya injili tuliyohubiriwa, injili iliyohubiriwa na wahubiri ambao hawajajuana vizuri na neno. Walituletea injili ya kwamba usipotubu moto unakuja, usipotubu kesho utakufa. Hatutaki na wale wahubiri, usihubiri injili kwamba watu amini Yesu maana kuna jehanamu, amini Yesu maana usipoamini utakufa, amini Yesu usipoamini uende mbinguni. Hapana, tuhubiri injili ambayo Yesu alihubiri kwamba njoni kwangu mnaolemewa, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu ali expand ama alipanua upendo, usema njoni. Hatakiwi kuamini Yesu kwa sababu tunaogopa jehanamu. Tunatakiwa kuamini Yesu kwa sababu tuna respond ama tunajibu upendo wa Yesu. Yesu anatupenda, tunatakiwa sisi kumpenda. Tunapompenda tunamkaribisha moyoni mwetu, sio kwa sababu tunaogopa kwenda motoni. Tunatakiwa kumkaribisha Yesu kwa sababu amegonga, amebisha mlangoni, ametupenda. Upendo wa Mungu, Biblia inasema katika Yohana, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini. Sasa huu upendo wa Yesu wa Mungu anapoleta kwetu kupitia Yesu Kristo, tunapoupokea huu upendo, huu upendo utufanye sisi kukataa dhambi. Sasa ndio sasa hatuachi kwenda dhambi kwa sababu dhambi ni mbaya ama kwa sababu dhambi ni nzuri. Ni nzuri. Tunaacha kwa sababu Bwana hataki, kwa hiyo na sisi tunaikataa. Niona huyu mwingine hapa anasema unajua mimi niliacha pombe kwa sababu nilikwenda nikachukua mwanamke kahaba, nikaenda naye kwa hoteli, nikalipa nikalipa kila kitu, alafu nikaenda kunywa sijui ni bia mbili, ndio sasa niwe na nguvu ya kushughulika huko. Nilipokuja sasa kumbe nikalala, nikangorota. Kuamka pombe inaisha, ni asubuhi tangu siku hiyo nikasema pombe imetia hasara, sitaki pombe. Unapoacha pombe kwa umekutia hasara, hiyo si kuokoka. Kuokoka ni kuacha pombe kwa sababu sio kwa kuwa ukinywa utaenda jehanamu. Ni kuacha pombe ama mabaya aina yoyote, sio kwa sababu unaogopa jehanamu, bali kwa sababu moyo wako umempenda Yesu. Mtu ukimpenda utapenda kumuudhi. Mtu ukimpenda unamuuliza anatakaje. Ndio unaona hata familia, ndoa zinazokaa vizuri ni zile ambazo mke muda wote anauliza mume wake, unatakaje, hapa paendeje, hapa paendeje. Mume anapoona mke anamuuliza paendeje, naye ona ni ule upendo. Umempenda mke, mke akikupenda anauliza mapenzi yako, anayafanya, nyumba inakaa kwa amani. Unaona vile kuna mgongano watu wakikorofishana kuachana ni kwa sababu ya mbishano. Maana baba anataka hivi na mama anataka hivi. Hii mpango wa 50-50, 50-50, 50-50 kwenye siasa inaenda 50-50 kwenye masomo, imeenda 50-50 ndani ya nyumba. Ona kinachozaliwa sana sasa kwa sababu ya upendo umeisha. Mahali kuna upendo kuna kunyenyekea. Mahali kuna upendo kuna kutii. Tunapompenda Mungu tutamtii Mungu kwa sababu tumempenda, sio kwa sababu ametutisha.
Na Mungu anapoleta mwito wake haleti na matisho. Ndio maana Yesu hakuja kusema mimi nimekuja basi nataka nimuokoe, anakwenda motoni sasa. Hapana, alisema njoni, aliwaita. Tunatakiwa kuwaita watu kwa moyo wa upendo. Na wewe ukisikia mwito wa Bwana, kubali kuitwa na Bwana, kubali kumuitikia Bwana. Kwa hiyo nataka kusema hii waziwazi ya kwamba hizi injili kwambia, oh, unajua hata niliona maono, Bwana akanionyesha, nikaona moto, nikaona maji anakuja kila mahali. Hapana, hiyo sio vitu vya aina hiyo. Kuona hata roho shetani anaweza kuonyesha, na moto na maji hayaji kwa sababu ya wingi wa dhambi. Maana sasa ujiulize, wanataka kuniambia hawa watu wote wameenda na maji ni wale tu watenda dhambi, na wale wote wamebakia ambao tumebakia hatukwenda na maji ni wale ambao tuko watakatifu? Sasa lazima uelewe Mungu hafanyi kazi ya namna hiyo. Wakati wa taifa la Israeli, nirudi point nyingine hapo. Wakati wa taifa la Israeli, Mungu kuna wakati ndio kweli aliwatia katika majanga, wakatekwa nyara manini kama taifa, kwa sababu wakati ule Mungu alichagua kabila ya Wayahudi na nchi ya Wayahudi, wale wakaonekana wako pamoja, wote waliitwa watoto, waliitwa taifa la Mungu. Haijalishi ana dhambi mbaya ndani mzuri ndani, wote waliitwa taifa. Kwa hiyo walienda na ukabila wao na eneo lao na taifa lao. Lakini sasa injili imevusha mipaka hiyo. Sasa hivi hatuitwi wana wa Israeli kwa kuwa tu wana wa Israeli. Sasa hivi tunaitwa wateule, mtu mmoja mmoja ndani yako. Sasa wateule wa Bwana sio taifa la Israeli. Wateule wa Bwana ni kila mmoja individual ambaye mwamini Yesu. Kwa hiyo sasa kama Bwana anataka kuangamiza kuleta maji Kenya ama Afrika ama Mashariki kwa sababu ya dhambi, inabidi awaondoe wasio na dhambi wote, alafu aangamize wenye dhambi. Lakini ikiwa anafanya kwa pamoja, hayo ni mazingira ya kawaida. Na mtu asikwambie kwamba kwa sababu ya dhambi ndio hiki imetokea. Hapana. Na kuna wahubiri ambao wanakuambia unajua Bwana amenionyesha nitaleta hiki, sijui wengine wanasema hata wanainua mikono ndio wanaleta maji, wanaleta moto, wanapiga huku, wanapiga huku. Mungu si Mungu wa kategori hiyo. Huyo sio Mungu wa Yesu Kristo. Mungu wa Yesu Kristo ndio tunampata katika hii Luka 9:51. Jisomee Luka 9 kuanzia mstari wa 51 uone Yesu alisema nini. Kama Mungu anajua basi angeleta moto wakati ule, lakini alisema hamjui roho iliyoko ndani yenu ni namna gani. Roho gani iko ndani yetu hata wahubiri? Roho gani iko ndani yetu? Si watu wa Mungu. Ni roho ya kuambia watu Mungu anakupenda vile ulivyo, hata ukiwa na dhambi. Yesu alisema njoni kwangu mnaolemewa. Anasema sasa naleta maji niongamiza maana wamefanya dhambi. Hayo ni mawazo ya watu walio na elimu ndogo ya kimungu. Hata kama ni mhubiri anakuhubiria, unajua sababu ya dhambi ndio maana mabaya yametupata. So, hayo ni mawazo finyu ya kujua Mungu. Na ndio maana mtu akiuliza mwambie akuletee katika Agano Jipya. Hakuna mahali ambapo katika Agano Jipya Yesu Kristo alitoa amri ya kwamba watu waangamizwe. Yesu alisema waachanwe nao. Mungu ni wa kusamehe, Mungu anakuita. Lakini majanga yanapotokea, uelewe pia point namba 2, dhambi zako ukimkataa Bwana uende katika dhambi, huko kwenye dhambi hakuna usalama. Mabaya anaweza kukupata, lakini akikupata huko ni matokeo ya kile ulichokifanya. Usiunganishe kwamba ni Mungu amekasirika ndio sasa ameamua kuleta haya. Hapana, Mungu hajafika wakati wa kuadhibu wenye dhambi. Hapana, Bwana ametupa nafasi ili tubu. Ndio maana Biblia inasema kwamba nyakati za ujinga Bwana akafanya kama hazioni, lakini sasa ameagiza watu wote watubu na ametuagiza tuhubiri Injili ule mwisho ufike. Mambo ya adhabu za watu wanaotenda dhambi si kuishi, si kuuawa mwili huu. Hapana, ni roho kutupwa jehanamu. Kwa hiyo wakati huo uko bado. Saa hii ndio maana hata kama ukutukana unasema hakuna Mungu, hakuna Mungu, Mungu hakuzimi pumzi, utaendelea tu kupumua. Ndio unaona hata wakati Sauli alikuwa anapata watu na kuangamiza watu wa Mungu, Mungu alimuongelesha tu akambadilisha, hakumuua, angeweza kumuua. Hivyo Mungu sio wa kuua watu hivyo, hapana. Maji yakija ni mazingira, na hiyo si kwamba ni Mungu. Hata ukiona mtu kwa mfano gari imeanguka, ajali imetokea, ni ubovu wa barabara na ukosefu wa utaratibu na madereva wasiojali sheria na walaji wa rushwa, hasa askari wanaokula rushwa kuruhusu magari mabovu. Hiyo staili ya jamii iliyochanganyika kwenye akili ya ufisadi na ukorofi na rushwa na vitu kama hivyo vinazaa madhara. Acha kusema unajua road huko imegonga mtu huko, basi limeanguka limeua, oh, huko nako moto umewaka, basi Kenya imelaaniwa. Kenya haijalaaniwa, sisi ni wabarikiwa, maana tumeachiliwa injili ituweke huru. Basi Nimesema tu maneno haya kidogo nikugusia hivyo ndio tukae katika laini. Wachana njia kwambia oh, sijui una dhambi sijui nini ukifanya. Hapana, hata ufanye dhambi Mungu hatakuja kuwa kwa umefanya dhambi, wewe endelea kufanya dhambi, siku inakuja. Ila kabla ije, Bwana amekupa nafasi ya kutubu. Basi kubali neema ya Bwana Yesu anakupenda. Ndio maana kaimba huo wimbo, nikaimba wimbo unaosema Baba nakushukuru maana katika miungu yote hakuna Mungu kama huyu wetu anayetupenda, Mungu aliyejaa upendo, ambaye si hana hasira ya kwamba nawaangamiza nyinyi mmenikataa naleta maji. Hapana, anatuita tuje kwake tukubali. Kubali Yesu leo, kubali kusamehewa dhambi na makosa, tuishi katika Mungu na uendelee kumpenda Mungu tu, maana Mungu anatupenda. Na hata kama uko kwenye hali ngumu ya kimaisha, kuna vitu ambavyo vimekataana, maisha haiendi. Acha kufikiri Mungu amekufanya. Hapana, Mungu bado anakupenda. Ndio maana amekupa pumzi uliyo nayo, ni capital kubwa ya kwanza kufanya kitu. Hata kama uko chini, unaweza kuwa uko chini kabisa ukaanza na ukafaulu. Kuna watu walikuwa chini na wamefaulu. Sio lazima uwe pale juu. Acha kujipima na wale walio mbele yako, jipime na wale wako nyuma yako. Uone wewe huna kitu lakini una afya. Mwingine hana kitu na amelala ni mgonjwa. Unaweza kujiona una nafuu. Basi tusonge mbele kumpenda Mungu, na Mungu ni wa baraka kubwa, atabariki sote. Zaidi ya hayo, muamini Bwana Yesu awe Bwana Mwokozi katika maisha yako. Pia uwe unajifunza neno la Mungu, maana ukijifunza neno la Bwana utaishi milele. Kumbuka katika channel hii ya Apostle Kyande channel ya YouTube na kuletea neno la Bwana kila ninapopata nafasi. Siji kila siku, lakini napata nafasi natuma. Kwa hiyo ukienda pale subscribe kwenye channel hiyo, ili kila ninaporusha ujumbe upate kakengele pale kwamba kuna kitu hapo uchungulie. Bwana akunenee, akusaidie. Niko hapa kusaidia ili pia ninapo kadiri ninavyojifunza na Bwana pia nakuja hapa pia na mimi nikufunze ili kwamba tukae katika njia ya Bwana. Vile vile kumbuka hapo kuna muziki wote wa Kyande na ni baraka kubwa. Bwana nakupenda na pia mimi nakupenda. Bwana kutende mema. Nataka niombe na wewe kwanza kabla sijaomba kwa ajili ya mahitaji ya watu mbalimbali, nataka kuomba na mtu anayesema Kyande mtumishi wa Bwana, nataka kumpa Yesu maisha yangu leo, nikubaliwe na Bwana aingie ndani ya maisha yangu. Sema nyuma yangu maneno haya tunaamini kuanzia leo. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi nakupenda, napokea upendo wako moyoni mwangu. Naomba unisamehe dhambi na makosa, na kuanzia leo unipe neema nifanyike mtoto wako. Asante kunisamehe dhambi. Amen. Bwana wa rehema akutendee mema na kubariki. Basi acha tuombe wote katika jina la Bwana Yesu. Bwana akutendee mema hata kama unaumwa, amini tu Mungu, uzima wa wokovu, uzima na uponyaji unakujia pale ulipo. Na wote waliokuwa katika hali ya ngumu ya maisha na mateso, hasa ya majanga hayo, Bwana atakutendea mema. Ngoja tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, mbariki mtazamaji wangu huyo ambaye amenisikiliza leo na kupokea neno hili. Membariki katika jina la Yesu. Namfunika kwa damu na uwezo wako Bwana. Naomba neema yako. Aliye mdhaifu na mdhaifu wa mwili, pokea uzima na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tumbo usiozaa funguka kwa jina la Yesu. Mateso ya maumivu mbalimbali ya mwili, pona kwa jina la Yesu. Mateso ya kuhangaika kiuchumi na mahangaiko yote, ukome katika jina la Yesu. Naachilia neema ya Bwana, nafungua milango katika jina la Yesu. Mtu Baba, mtendee mema, umbariki, umkumbuke na umuinue kwa jina la Yesu. Na tena Baba, naomba kwa wale wote ambao wamegongwa ama wamepigwa na janga hili hasa la mafuriko. Wengine hawana mahali pa kulala, wengine hawana kitu cha kula, wengine mashamba yao yameenda, wengine wapendwa wao wameondoka. Baba, naomba neema yako ikafunike, watendee mema, wafungulie tena mlango. Wengine wameumizwa katika hali yao ya afya ni dhaifu, natangaza uponyaji wako na neema yako na faraja kwa wale waondokewa na upendo wao. Natangaza neema na rehema na baraka. Ikumbuke nchi ya Kenya Baba, utuinue na kutendea mema katika jina lako mtakatifu tunaomba na kuamini, amen. Basi Bwana akutendee mema na Bwana akubariki kabisa. Ujue ninakupenda katika jina la Bwana, na huyu Mungu ni mwema kabisa. Basi kumbuka, sambaza ujumbe huu kwa watu wengine pia. Acha watu wote tusikie baraka za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sambaza ujumbe hata watu wengine pia wasikie huu ujumbe, hata acha wafikie. Kama ubarikiwe, acha mwingine pia barikiwe, na Bwana akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Basi ngoja nilete kawimbo kamoja hapa. Kawimbo kamoja hapa kale kawaida kanakosema Injili, Injili ni moto. Basi Bwana akubariki katika jina la Yesu. Tuonane tena siku nyingine. Nakupenda.
Nobody can stop the gospel.
Hakuna awezaye kuzuia Injili. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, songa mbele pande zote. Injili ni moto, moto.
Oh, moto.
Injili ni moto, choma kazi za shetani.
Choma kaza shetani.
Injili ni moto, moto.
Injili ni moto. Injili ni moto.
Injili ni moto, vunja nguvu za uchawi.
Injili ni moto. Cha.
Injili ni moto, moto.
Oh, oh.
Injili ni moto, pinga pinga uchomeke. Amini Injili uokolewe leo. Amini Injili uokolewe leo. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, songa mbele pande zote. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, choma kazi za shetani. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, vunja nguvu za uchawi. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, pinga pinga uchomeke. Amini Injili uokolewe leo. Amini Injili uokolewe leo. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, songa mbele pande zote. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, choma kazi za shetani. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, vunja nguvu za uchawi. Injili ni moto, moto. Injili ni